Nimepewa nizungumze kidogo. Muda mfupi uliopita kuna wimbo ulikuwa unapigwa hapa wa Mungu ni Mungu tu, ule wa Elia. Tulikuwa tumekaa hapo juu, umetukumbusha mbali sana. Tulishindwa tu kunyenyuka, lakini ulitukumbusha mbali sana. Ilikuwa ni Jumapili, siku ambayo nafikiri ndio tulipata hii zawadi. Wakati tumeenda kusali, nilikuwa na mwenzangu hapa, tupo kwenye gari. Sasa wakati tunatoka kanisani tunarudi, tulikuwa tunaupiga huo wimbo. Sasa tunaimba huo wimbo yani kwa furaha, kwa amani, lakini tukiwa tunajadiliana jinsi ya kufika pale Mlimani City kwa ajili ya kuendelea kuona maonesho, na mwenzangu akiwa amechachamaa kabisa anataka aone shela. Kwa hiyo tukawa tunapiga ule wimbo, ilifikia tu yani mpaka tukasimamisha gari. Yaani hatusikilizani, huyu anataka aende mara nini, basi ikabidi tuongeze tu sauti pale, Mungu. Kwa hiyo tukawa tulivyokuwa tunausikiliza hapa tukakumbuka mbali sana. All in all ni kwamba kiukweli hata sisi hatukutegemea. Moja ya mazungumzo ambayo tulikuwa tukiyazungumza ni kwamba hivi kuna uwezekano mtu akapewa zawadi zote hizi, kwamba apewe MCs, apewe shela, apewe second dress, apewe mapambo, apewe ukumbi, apewe cameras, apewe magari, prestiges, suti, etc. etc. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kuamini kitu kama hicho. Ni moja ya topic ambayo tulikuwa tunaizungumza, yani haiishi. Tukaona anyway, ngoja twende tu tukaparticipate tuone shela ambalo sisi litatufaa, basi tutachukua tuendelee na maisha mengine. Lakini Mungu ni wa ajabu, tuliingia na ndani mle, basi tukawa tumebahatika kupata zile coupon, tukaweka mle ndani ya lile box ambalo ni la ushindi. Nakumbuka pale alikuwa anatuoje MC Gichogo, sijui kama yupo leo. Ndio alikuwa anatuoji pale, yani akawa anapata wasiwasi. Kwanza ananiuliza hivi nyewe ndoa yenu inafanyika wapi? Nikamwambia bro, Tabora hii. Akasema da, Tabora. Ila anyway, hebu wekeni tu ndani. Zilikuwa coupon mbili tu. Thank you, karibu. Basi tukaweka, akawa ametujazia pale hivyo. Lakini katikati ya maonesho yalivyokuwa yanaendelea, kulikuwa na stage fulani, yani maonesho yanaendelea, basi viti kwa pembeni, bahati nzuri au mbaya viti navyo vilikuwa havitoshi sana. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu hapa, ile zurura zurura ya humu, mara shela, mara suti, mara mmeonja keki, mara nini, tukawa tumekosa viti. Kwa hiyo tumesimama mpaka ikafikia hatua kama tukawa tumechoka kabisa. Na katikati ya kuchoka ile, yani tunataka kuondoka hivi, ndio na walau point ya kwamba sasa mshindi anatakiwa atangazwe pale. Na tukawa at least tulikuwa tumeshapiga step hata kama mbili tatu hivi nafikiri, is it? Yeah. Basi Dr. Tulia pale akawa anamalizia malizia, Mungu mkubwa, tukawa tumetajwa. Tukawa tumefurahia kwa kweli. Tulifurahia sana. Na kwa nafasi ya kipekee kabisa ni washukuru vendors wote. Sidhani kama nitapata nafasi hii tena. Sina cha kuwalipa kwa kweli kwa kikubwa hichi ambacho mmetufanyia. Sistahili. Kwa kweli sistahili, lakini kwa sababu Mungu ni mkubwa, nipende kuwashukuru sana. Mungu aendelee kubariki kazi zenu, awapatie kazi nyingi zaidi na zaidi. Na pale mlipopungukiwa kwa namna moja au nyingine, aidha nimesababisha au sijasababisha, Mungu azidi kuongezea kikubwa zaidi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.